Msichana, tutakosana na wewe. Unataka tukimbizane, si ndio? Ah, unataka tukimbizane. Mbona unatoroka kama bag sio yako?
Si yangu, ibag ni
Ah, mbona unatoroka kama bag sio yako?
Huyu mtoto si wangu. Unajua huyu mtoto ni mdogo, anaweza ita kila mtu mama.
Chukua mtoto before nikutandike.
Maybe ameona mimi na kama mamake.
Mbona hajafuata huyo?
Maybe anaona mimi nafanana na mamake. Huyu mtoto si wangu. Unaona hata kama tunafanana.
Aya, ni mtoto mgani umekuwa unatafuta hapo ukisema mtoto wangu? Mtoto ni wa Sikiza, nitakupiga.
Mtoto si wangu. Kama unamtaka umchukue, si ndio huyu mtoto?
Mimi nitakutandika.
Si umchukue.
Mtoto ni wa nani?
Mimi ni mtu wa shule, nitatoa wapi mtoto?
Sikiza, mtoto ni wa nani wewe?
Ah, kama unamtaka mchukue. Ah. Hata unaweza mlea.
We, nani? Chukua huyo mtoto.
Maybe hata mtoto ni wako ukakuja uniekelee. Mtoto si wangu.
Iko pale.
Mimi kitu nitampatia kama urithi ni kumsomesha tu.
Hauna option nyingine.
Msichana ni mwerevu, alifika shule, anatumia mpaka drugs, anatumia mpaka huyu venye alipata huyu mtoto kiburi ilipanda.
Anatumia drugs. Huyu mdogo.
Huyu mtoto utaimwambia kitu afanye. Huyu mtoto utapata hata kwa nyumba anavuta bangi, napigiwa na watu,
Anavuta bangi. Umeipata bangi anavuta?
nasikianga harufu ya bangi.
Ya bangi kwa nyumba.
Nimemalizana na yeye, wacha dunia imfunze huko nje. Hata chokora hiyo kwa barabara ni watu, si ni watu, si ni watoto walikuwa na wazazi wao.
Eish.
Alizaliwa tu aka kanini.
Titi chokorota hawa si eti hawana wazazi.
Ah, utakula kofi, utakula kofi.
Mam. Ah, mam, usinichape tena. Mam, umenichapa ya kutosha.
We, nisikuone kwangu. Enda.
Mam, kuja.
Mama, sasa umeenda?
Ah, mimi nimeenda.
Hello guys, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate manze. Mambo yamekuwa mengi sana. I think mumeona venye mambo imekuwa. Tumeweza kutembea tembea huku tukiwa tunafanya hiyo test yetu, tukapatana na mwanafunzi. Mwanafunzi ambapo aliyekuwa na mtoto mdogo ako hapa, mtoto wa mwaka 1 na miezi kidogo anaingia miaka 2, si ndio?
Ndio.
Na wakati ambapo tulipompata akaweza kusema mtoto sio wake, mtoto ni wa rafiki yake. Lakini mama amekuja hapa akasema mtoto anasumbua. Na ile bag tumepata yake, it has a lot of things. Tulimpata na vitu vinyonyi za watoto ziko hapo na many many more. Tukampigia simu akatueleza yeye hana mzazi. And you have been here watching Ask Kito Smart KE TV. If you have something you can comment down there at Kito Smart KE TV. Wewe mwenyewe tuambie wazo lako ni lipi before tuweze kuongea na mama. Kulingana na venye umewatch from episode 1, sasa tuko episode 4. Wewe mwenyewe utatuambia ni nini umeona kenye kilikuwa kinaendelea hapa. Karibu.
Asante.
Naitwa Kito.
Okay.
Hatuko tumeongea sana and thank you to meet you mama Semanga, nice to meet you.
Thank you.
Mimi naitwa Kito, natoka maeneo ya Kasarani.
Okay.
Na mi hutembea kwa street. Nitajiintroduce kwanza nikiongea na watu ambapo wawili. Napenda kuongea na watu, si mtu mmoja. Napenda kuongea na watu labda wewe, mkiwa wewe na mjamaa. Yani napenda kuongea na watu wanaotembea wawili. So nimekuwa kwa maeneo yangu pale chini nikitega minovu za watu. So nikiwa hapa kuna watu walitokea hapa wawili. Nikamwambia Mr. Director wangu washa kamera kwa sababu nimeona couple inakuja. Lakini walikuja pale wakaingia hivi nikaona ni watu wanaenda kwa shamba.
Kwa shamba.
So sikujua mbaba na mama walikuwa wasichana wawili, lakini mmoja alikuwa amevaa trouser, nikadhani labda ni mbaba na mama kwa sababu walikuwa mbali. Lakini venye walifika nikaona ni watu ni kama wanaenda tu kwa shamba. Ah, nikasema acha watu wanaenda kwa shamba, wacha waende. So kidogo kidogo hiyo wakienda nikaona bike imetoka nyuma. Hiyo bike ilikuja ikapita hapa. So kitu kilinifurahisha ama kitu kilikuwa na bahati, ilisimama kwa macho yangu mbele. Lakini wao hawakujua mimi niko pale. Msichana wake akashuka, akatoa simu, akalipa pikipiki. Pikipiki ikatani ikarudi kwenye ilitoka. Immediately from there, sijui ni kama aliongea na mtu waweze kupatana pale waongee. Alianza kuongea na simu. So kwa communication, I think communication yao ilikuwa poor, yeye na ule mtu. Ni kama huyu mtu it's like ni kama mtu anamdanganya. So msichana alianza, mimi nikaona anaacha mtoto anafanya aje. So na mimi nikaambia director wangu hapana, tufuatishe kamera kwa hawa watu tujue nini kinaendelea. Until the time tumepata msichana akatuambia yeye mtoto si wake, ni wa rafiki yake. Na before that alimwacha akamkana, akasema hajui mambo na watoto, hajai kuwa na mtoto, yeye alikuwa amesimama kwa barabara mpaka nikamuuliza hii bag ni ya nani, akaniambia haijui. Lakini we unasema mtoto ni wake na wewe umekuja kama mzazi. Unajua siwezi kucharge kama sijakusikiza. That's why niko hapa, nataka tu nikusikize kwa upande wako. Mimi nimemwambia akae pale atulie, nimsikize alafu nikusikize. So from there tunaweza jua what to do. Unaweza niambia iko namna gani?
Okay. Mimi huyo msichana umeona hapa ni msichana wangu. Huyu ni mjukuu wangu. Inaweza kuwa ulikuwa na Tashwishi kuwa si wake juu unaona bado ni mdogo.
Ni mdogo yeye, nilifeel hivyo.
Yes, hata wewe ungejiuliza na uniform na mtoto, lakini nimeshukuru na hata hiyo kenye ulikuwa unafanya imenisaidia juu singejua hayo mambo.
Ungejua ya mambo.
Huyu mtoto nilikuwa nimeacha daycare. Venye tu nilikuwa umeona tu hapa venye ninamuuliza mtoto ametoa daycare aje. Nilikuwa nimemwacha daycare, nimeenda kibarua. Mimi nafanya kibarua. Mimi ndio nasimamia mtoto wangu. Msichana huyo wangu Emma na huyu mjukuu. Kwa kuwa mimi namlea nikiwa peke yangu.
Peke yako.
Ndio. Sasa first of all, mimi niko na mzee lakini hatuishi na yeye. Mzee alijitoa.
Mzee alijitoa.
Mzee alijitoa.
What was the reason?
Sasa tuseme ni kama tu nilichoka.
Ulichoka na mzee?
Ni mtu wa wanawake.
Ni mtu anapenda wanawake.
Anapenda wanawake.
Tu skirt.
Nilikuwa hata after tumekaa sana na yeye nilipata scandal kwa plot.
Ulipata nini?
Scandal kwa plot. Si nakwambia mimi kutoka naenda kibarua. Ikakuwa hiyo siku haendi kazi. Mimi nimetoka. Mahali nilikuwa naenda ilikuwa mbali. So alijua tu obviously sitarudi mapema.
Hautarudi mapema.
Kumbe kuna kasichana kajirani hapo.
Anataka kasichana kajirani.
Kasichana akaingiza kwangu. Juu sasa anajua bibi Hayuko.
Hayuko.
Sasa unajua tu ombea wanawake kwa ploti. Mimi nilijua kuyo alikuwa na mtu kwangu, msichana mdogo kwangu kwa nyumba. Si mdogo sasa, si student lakini ni kaslay queen.
Kaslay queen.
Sasa anaona mimi sasa nimebeat.
Akaona umebeat.
Ameona mimi sasa anataka Tudogo dogo.
tutoko tudogo.
So mimi nikakuja nikamuuliza. Hey, nimesikia huku kumekuwa, nani alikuwa huku? Hakuna. Ni mtu alikuwa amekuja, alikuwa anauliza kazi ya kufua. Nikamuuliza anakuuliza kazi ya kufua kivipi? Niambie ukweli. Sasa ndio tukakaa kama tunavurushana vurushana hapo. So mimi nilikuwa nimeshachoka. Na alikuwa na kisanga ingine. Sisi hata tumefukuzwa kwa ploti mara ngapi? Vita, watoto wenyewe, wasichana wenyewe. Hachagui mtoto wa shule, hachagui mtoto mwenye si wa shule, hachagui bibi ya mtu, hataki kujua. Mimi nikaona ataniambukiza magonjwa.
Ukajitoa.
Nikajitoa.
So wewe ndio uli move out.
Mimi ndio nilitoka nikiwa wa kwanza, but after all pia huko hakukaa.
Hakukaa.
Alifukuzwa na wanawake.
Na wanawake akafukuzwa.
Na mwenye ploti juu aliona anaharibu watoto wa nyumba.
So saizi uko na watoto wangapi?
Sasa niko na watoto watatu.
Watatu. Huyu?
Kuna huyu na kuna wengine wawili wenye
Kuna wengine wawili wako. Na huyu mmoja.
Na huyu sasa.
So kukaendaje sasa?
Sasa mimi after Sasa si ndio nikatoka, after nimetoka huyu sasa ndio mkubwa.
Huyu sasa kwa huyu sasa.
Hiyo ndio first born. Tukitoka kwake alikuwa form 2.
Form 2.
Sasa nikaanza kustruggle na mtoto. Huyu mtoto amenisumbua kitu. Huyu mtoto nimejaribu, hakuna kazi sijajaribu. Hakuna kazi, hata sasa nikikwambia naenda kibarua ya kufua, kufanya usafi. Hakuna mahali siwezi itwa niende. Nafanya hata kufyeka hii nyasi nitafyeka. Niweke mtoto. Lakini amenisumbua Tito. Kitu huyu mtoto amenisumbua kutosha. Ikifika ni shule anasumbua. Kila wakati simu. Sijai kuwa na amani.
Unapigiwa simu kutoka shule.
Napigiwa simu na mwalimu. Kuja msichana wako amefanya. Mgomo, umesikia nikisema hapa mgomo. Nimeitwa Kwa shule.
Kwa shule. Amechoma shule.
Amechoma shule. Amechoma, hajataka kujua ni notorious wenye wanaenda peer pressure. Amechoma shule. Ukimwongelesha hataki kusikia. Nikamwambia maisha, hii maisha haitaki kuwa na kiburi. Na mimi unaona niko single mother. Sina pesa. Najikakamua usome. Najikakamua upate maisha yako ya baadaye vizuri. Sasa inaweza jinyima. Nivae venye nitavaa tu wewe usome. Lakini yeye hataki kunisikia.
Hataki kusikia.
Ameenda ameshikana na marafiki huko wasonko. Wenye wanajua hata asiposoma masomo. Plot iko hapo.
Watoto plot iko pale.
Mimi kitu nitampatia kama urithi ni kumsomesha tu.
Hauna option nyingine.
Msichana ni mwerevu. Alifika shule, anatumia mpaka drugs.
Anatumia drugs.
Anatumia mpaka Huyu.
Huyu mdogo. Sasa wewe unaona hizi mizigo alikuwa anabeba, alikuwa anaenda wapi?
Huyu mtoto sijui. Siwezi kuambia alikuwa ameenda wapi.
Hakulalia kwa nyumba.
Hajalala kwangu. Hata nikitoka unasikia nimeacha mtoto daycare.
Alikuja saa ngapi? Wewe ulijuaje ameenda shule? Sababu uliniambia uliacha kama ameenda shule.
Alikuja asubuhi. Na nikamwambia kwa nini umelala wapi? Akaniambia tumekuwa kwa beshte yangu. Nikamuuliza, na nilikupigia simu umezima. Kwa nini ungenipigia uniambie sitaweza kurudi? Nijue mahali maybe unajua hata mambo inaendanga hivyo, unapata baada ya kuriska kuje mahali na tunaingia ni mahali ndani kidogo apate shida ama anaweza repiwa. Nikamwambia ni sawa. Akakuja asubuhi. Asubuhi amekuja mbio mbio asichelewe shule. Walikuwa na cut. Lazima angefanya hiyo cut. Juu asipofanya unaona angerudishwa ni.
Angerudishwa,
Ehe. Sasa mimi nikajua ameenda shule.
Ameenda shule.
Akajitayarisha na vitu zake akatoka.
Anajua,
Akatoka.
Mimi kuna mahali nilikuwa niende kibarua. Nikachukua mtoto, hizi vitu mimi nilikuwa nimepaka.
Ukapeleka daycare.
Nikapeleka daycare.
Anajua kwenye unapelekanga mtoto daycare?
Eh, anajua. Jua ni mama najua. Si unajua hata wakati anatoka mapema sijarudi, kuna wakati nachelewa. Namwambia wewe pitie ukichukua mtoto.
Yeah, anaweza enda achukue
Juu daycare yenyewe hawezi weka masaa mingi juu ya mtoto. Pia huyu ni mtoto mdogo pia anataka kutulia. Na unaona sasa mimi naweza enda hata nirudi hata saa 4 za usiku. Kulingana na mahali nimeenda. Naendanga mbali hata Dandora. Unanipata Kayole. Nimezunguka. Ndio ukisikia mtoto ananisumbua.
Yaani at least wakule.
At least apate fees. Aje fukuziwa fees.
Sasa yeye ameenda akanini?
Alienda.
Alienda akachukua mtoto shule.
Akachukua mtoto daycare.
Kwa daycare.
Daycare. Mimi najua ameenda shule, shika. Najua ako shule. Mtoto ako daycare. Mahali niko, si niko sawa? Mimi naona simu unaniambia unaona mtoto huku nashangaa. Hata nimekuja.
Hata uliongea ukihangaika hangaika nikashindwa mtoto sijui nini.
Nilishindwa. Eh, hata ni ile niliona huwezi kuwa ume mistake juu uliniita ukanielezea venye yako. Na venye mtoto nilikuelezea hako nikajua venye nilikuwa nimemvalisha. Hii nywele, hizi nguo mimi hununua. Huyu msichana nasikia akinirusha mdomo hapa, amenisumbua. Ndio nakwambia ni kichwa ngumu, amenishinda.
Sasa wewe unaona Labda chanzo inaweza kuwa ni nini?
Kitu.
Wewe kama mzazi umekaa na yeye na wewe unajua chanzo yeye kuenda kuchukua mtoto daycare, atoke aanze kuongea na mwenye sijui bla bla. Wewe kama mzazi unaweza fikiria labda chanzo ni nini?
Chanzo alipreshiwa na mwanaume mwenye mtoto. Sasa si unajua hataki kuja kwangu.
Wewe hajai kuambia mwanaume mtoto ni nani?
Hajai niambia. Sasa hatakangi nijue ni nani. Si unaelewa? Sasa ndio wanataka wapatane mahali siko. Baby akiona maybe aonyeshane mtoto. Juu sasa kitu ya kutoka hapa na mtoto, kutoa mtoto kwenye ametoka kuja naye mahali kama hapa. Na ni mahali hataki nijulikane juu hii area anajulikana. So hataki ajulikane. Ndio maana amekuja hapa kwenye kujificha ficha kwa manini?
Ndio wapatane.
Ndio wapatane.
Waongee.
Ehe. Sasa wewe kufika venye umefika, I think sasa ni kama umeharibu mambo.
Na sasa mbona anajificha kwa baba mtoto? Mbona wapatane kwa msitu kama ni baba mtoto?
Sijui mbona hatakangi kuniambia baba mtoto.
Kama mtoto ashajulikana hako. Mbona ajifiche ama kuna main agenda yenye wewe hujui?
Hapo ndio sasa sijaijua stress yenye nakuanga nayo ni sijaijua vizuri huyu baba mtoto ni nani. Nimejaribu kumuuliza, nilimuuliza tangu akiwa na mimba ya wiki 2 venye tu nilijua Nikamuuliza na huyu mtoto babake ni nani?
Baba mtoto ni nani?
Ni mtu upkeep anaweza kuweka. Juu unaona mimi maisha yenye napitia. Unaona vibarua anafanya, mambo yenye anapitia. Unataka tena utalea mtoto single mother venye nakulea. Unafurahia maisha unakaa? Hapana mama. Mimi hata sitaki kukaa. Na baba mtoto ni nani? Ameshikwa na stress. Sasa nimejaribu kumwongelesha asi amekataa.
Amekataa.
Sasa baba mtoto anataka kuona mtoto lakini hataki kufika kwangu nisijue ni nani. Yeah. No wonder amemfi. Na unajua sasa baba mtoto mali angepatikana juu watu wanajua nitaambiwa.
Oh, so kitu anajaribu huwa anajaribu kuficha.
Wanataka kuficha.
Wewe usijue baba mtoto.
Nisijue ni nani.
Okay, so wewe hii mambo ime happen. Na wewe umesema umechoka na yeye.
Nimechoka.
Haswa nini kimefanya uchoke na yeye kama mzazi sasa?
Juu huyu mtoto Huyu mtoto tangu akiwa form 2. Sasa kwambia amenisumbua. Venye alipata huyu mtoto kiburi ilipanda. Huyu mtoto utaimwambia kitu afanye. Huyu mtoto utapata hata kwa nyumba. Anavuta bangi.
Anavuta bangi.
Napigiwa na watu.
Umeipata bangi anavuta?
Nasikianga harufu Bangi.
ya bangi kwa nyumba.
Lakini siku moja niliingia kwa room yake. Hiyo room inashinda imefungwa. Sijui siku ili happen aje akatoka mbio mbio akulock. Nikasema acha nikuje niangalie. Mimi vitu napata kwa nguo zake. Hey, mimi hata nilishindwa. Ni mtoto analea ama ni nini? Ni mambo gani? Najua niko na watoto wengine analea. So acha nipate hii strength nimebakisha Mungu amenipatia. Nilea watoto kwa nyuma yangu. Niachane na huyu mwenye hataki kuambilika.
Kuambilika.
Asemezeki. Yeye ndio mkubwa lakini vitu anafanya yeye ndiye anafanya nikasirishwa na hizo mambo. Juu yeye ndiye anafaa kuelelea kielelezo kwa wadogo wake. Lakini yeye ndiye anaonyesha kiburi. Nitamfanya nini?
Utamfanya nini?
Nitamfanya nini? So acha nimwachilie aende.
Huwezi tu-
Akienda dunia mfunze huko atajua mimi ni wa maana.
Na ukimpeleka kwa shosho, labda nyumbani kwa shosho yako?
Kwa shosho hawezi kanyanga.
Alikataliwa.
Sasa kama mimi ananishinda na shosho ni mkongwe. Ataweza aje?
Alikataliwa.
Atamkataa.
Hauna mabrothers mango sasa?
Manko. Sasa anko mwenye niko na yeye. Bibi yake ni kisirani. Haizi kaa huko.
Hawezi.
Haizi kaa.
So wewe unataka aje sasa kama mzazi? Wewe umemkana, umemnawa kama mzazi. Unataka aje?
Kwa sababu nikiendelea kumsweet talk hata ibadilika. Ninataka nimuonyeshe nimemalizana na yeye. Wacha dunia imfunze huko nje. Hata chokora yuko kwa barabara ni watu. Si ni watu? Si ni watoto walikuwa na wazazi wao? Alizaliwa tu aka nini?
Eti chokora wote hawa si eti hawana wazazi.
Ah, si ati hawana.
Wako na wazazi na wako na makwao.
Wako na makwao.
Ungekuwa mimi wewe. Si ungekuwa hata umefika mwisho. Mtoto kuonyesha heshima ni nini?
Wewe ni mwizi ambaye kuibia.
Anatoka huyu. Simu, juu hata unasikia labda hata ni simu
Hizi simu ni za nani zenye ako nazo?
Kwenye alikuwa ndio sijui. Anasema alikuwa kwa rafiki.
Kwa rafiki. Hizo simu ulimrudishia ama uko nazo?
Mungu ndiye anajua. Niko nazo hapa.
Hujamrudishia?
Sijarudisha. Nataka niende nijue venye nitazifanyia, nione maybe huyo baby daddy tuta track. Tuta track na hiyo namba. Nitaenda ni flash hiyo simu ama nijue venye nita nini, nitaenda kwa mtu anitolee.
So wewe unaweza sema tu aje kama sasa wewe. Tuseme tu wewe tu unaweza tu sema aje.
Kama mimi? Ah, kuna kitu nitasema. Mimi nakaa na mtoto huyu mdogo, nimlee. Sitachoka na mtu ameona amefika. Si anaona ako form 4 kumaliza namaliza. Si anaona maisha inamwendea vizuri. Si anaona hivyo juu ako kwa kuna kitu majukumu anapitia. Sasa akisonga akienda ndivyo atajua ulimwengu ni kusema nini.
Kusema nini.
Mwenye alisema asiyefunzwa na mama yake hufunzwa na ulimwengu. Sasa huyo ndio sasa atakuwa kwanza kuexperiment.
Na okay. Na akienda hivi labda kitu kimehapenia huko mbaya akufe ama kitu kimehapenia huko. Wanasemanga ajue uchungu wa mwana ni mzazi.
Hakuna uchungu wa mwana.
Wewe utasikia uchungu wowote?
Hakuna uchungu.
Ama ule uchungu amekupea it's enough?
Uchungu yenye amenipea ni enough. Mahali nimefika, unaona hata kitu yenye itamhapenia, I don't care. I don't care. Bora ameniachia huyu. Nitakuwa namuona. Nitasemanga huyu msichana wangu. Ni yeye nita replace na yeye. Sasa nakunywa madawa za pressure. Juu ya mtoto mmoja. Sijaisha mayai kwa tumbo. Nitazaa.
Utazaa.
Nita replace. Kama sio hivyo, nitakaa na huyu na wengine.
Oh, kuna wengine.
Niko na wengine. Sasa hao wengine ndio nitalea na hiyo strength.
Alisema eti ako na miaka ngapi? Alisema huyu msichana.
Nani? Emma. Emma kwa 17.
Anaelekea 18.
18. Amebakisha tu miezi.
Afike 18. Na ameanza kusumbua mapema.
Ameanza kusumbua. Imagine hata ana ID. Uniambia hata sasa akitoka ataenda wapi?
Sasa mama, mimi nataka kuongea na wewe kitu kimoja. Alafu nataka tu nimuita kuja mwambie tu one word. Labda from you. Hiyo ingine labda tutaongea baadaye. So labda uko na kitu, wewe ni mzazi na uko kwa kamera, labda umepitia hali ngumu na uko na ujumbe unaweza acha kwa kamera kama mzazi, labda unajua kuna watu watakuchaji pale vibaya, waseme amefanya vibaya, ungeenda tu ukae na yeye, ungefanya aje? Nitakupea dakika moja uangalie hii kamera, labda tuweze kujieleza kwa mtu mwenye hajakuelewa ama mwenye hatakuelewa, labda aseme umefanya vibaya kuchukua huyu na utupe huyu, labda uko na kitu ndani yako. Angalia hiyo kamera ujitetee kama mzazi, niongee naye, labda nikuja kuambie tu one word, then wewe mwenyewe udecide itakuwa namna gani. Karibu.
Aya. Okay, kwa wenye wananitazama, wenye wameona decision yenye nimefanya na machungu ya kama mzazi. Huyu mtoto amenisumbua sana. Na kama mzazi inanikera. Mtoto hana heshima. Yes, sikatai nimemzaa. Na watu wengi wanazaa na wanatupa. Wangu nimejaribu kumtengeneza ameshinda. Sasa nitasema hivi, nitamwacha aende kwa maisha yake, ajue venye anataka na maisha yake, kwa sababu yeye mwenyewe ni kiburi. Akiwa na kiburi ni kumaanisha anajiweza. Juu angekuwa mtoto wa kuninyenyekea nisikize, ningemchukua kama mtoto wangu na ningemlea, na mahali nimefika angesoma afike mpaka mahali atafika kwa uwezo wangu. Lakini sasa kwa pali tumefika, mi naona tu kwanza atembee, afunzwe na ulimwengu, mahali atafika, mimi kama mzazi nitamsikiza. Wacha aende arudi, aende ajijue venye anataka na maisha yake, kwa sababu nikiendelea kumkaa naye hapa hivi namdekeza yeye, hata sijui kama next nitatoa mtoto mwingine. Nisipokuwa mhash, ataenda niletee mtoto mwingine. Kwangu hakuna mtu anamhitaji, hakuna mtu anamtaka. Shosho yake hamtaki, ni msumbufu. Anko zake wenye wanamwambia nimchukue basi mkae na yeye, hawataki, hawataki. Sasa Na mimi simtaki.
So, wewe pia umtaki. Sasa umpelekee baba yake.
Sasa baba yake
Babake tunasema ni babake ni malaya.
Babake naye sasa hata huwezi jua kama hata yeye ataenda huko na yeye aanze kuonyeshwa mambo zingine.
Unajua alifuata mambo ya babake?
Sasa hapo ndio sijui. Labda hiyo ndio mambo yenye anafuatilia ya kuwa na kurukaruka.
Anaitwa Emma. Anaitwa Emma.
Anaitwa Emma.
Emma. Kuja hapa.
Lakini maisha ingine ni ngumu. Watoto hawasikii.
Watoto hawasikizi wazazi.
Hawasikii, yani watoto wanatupea stress.
Sasa mwenye angeongea kwa hiyo nyumba ni mwanaume, sina.
Hauna.
Sina mwanaume.
Yeye ndio unaweza anaweza kaa na watoto.
Sasa mimi ananidharau.
Haya, mamako simama hapa. Simama hapa. Mamako ako hapa. Umenisikiza? Mamako amekukataa na amekukataa kabisa. Na amesema hataki kukuona. Sababu wewe ulikosana na shosho yako, si ndio? Mlikosana na shosho. Mkakosana na nani? Niambie watu mlikosana na wao. Wewe kwenu, niambie ulikosana na nani na nani?
Kushana na shosho.
Ongea ukiangalia huku, nataka sauti. Aha, ulikosana na nani?
Tumekosana na shosho yangu.
Mkakosana na nani mwingine?
Mamangu mzazi.
Na watu usikizani na watu. So unaona utaenda wapi?
Mimi ningeomba tu anisamee tu, nitachange.
So ulikuwa unataka umuombe tu akusamee utachange.
Naomba tu anipe, aniombe, naomba tu msamaha tu, anipe tu last chance. Na sitamfail tena.
Utamfail tena. Sasa fanya hivi. Mimi sipendi kuongelelea mtu. Umenisikiza? Sipendi kuongelelea mtu. Mamake, si umesikia kenye anasema? Anataka tu akuombe msamaha, labda utampea last chance. Hiyo msamaha si yuko. Mamake ako hapa. Muombe msamaha. Mimi nime squeeze kidogo.
Lakini mama, nisamehe tu. Nisamehe tu, nipe last chance.
Umeishi kuniomba msamaha.
Nitachange.
Umeishi kuomba msamaha Emma.
Sasa nimeamua na roho yangu.
Hakuna siku na hata hiyo siku ingine ulikuwa umeniambia umeamua na umeamua. Hakuna kuchange.
Hakuna mtu afanyangi makosa.
Sasa hii sitakaa hapa nimesema tu nikusamehee uniletee mjukuu mwingine. Ama unaona vile nateseka bila baba yako.
Imagine siwezi leta mwingine. Mimi siwezi leta mwingine.
Hata huyu si ati ulikuwa umesema utaleta. Si ndio? Ni kuniletea umeniletea.
But
nimejaribu kukua kama mzazi. Ni nini sijakufanyia Emma kama mzazi?
Hakuna kitu hujanifanyia, lakini Unafaa uelewe Hakuna mtu afanyangi makosa.
Na mbona unanifanyia hivyo? Umeniaibisha wote. Majirani, Shuleni, kila mahali hakuna mahali.
Na juu sasa nishakosea na nishaamua kuomba msamaha, just forgive me tu, nipe tu last chance.
Hapana. Mimi nimefika mwisho, sikusamehe. Na mimi mambo yenye nimefanya hapa na nimeongea hapa, hiyo ni mambo yenye nimeamua. Wacha nilee huyu mtoto pia mimi nisikie venye nitasikia venye nitalea huyu mtoto, nimweke hiyo gap ni ulikuwa nimekureplace na huyu mtoto.
Lakini mama, usikue hivyo, usikue hivyo.
Ni damu yangu pia yeye. Nitakuwa hivyo kwa sababu nimeongea, nimechoka. Sitaki kugonjeka. Ninakunywa dawa za blood pressure. Si umeona dawa kwa room yangu? Eh? Ni gani nani mwingine anafanya nikunywe?
Ni mimi, lakini sasa nishakuomba msamaha kwa hiyo yote.
Wewe. Sasa msamaha sikusamehe.
Lakini tu ni mama, nisamehe tu.
Na mimi sitaki kukuona. Nimesema sitaki kukuona.
Mama chakuwa hivyo, mama chakuwa hivyo.
Na sasa sijui venye utafanya.
Mam, sikiza mam.
Juu hata shule sioni kama utaenda. Silipi hata hiyo shule.
Hapana mama, mama sikiza, nakuomba tu msamaha tu, mama.
Hata hiyo shule sitakusoma. Unaona kwenye unaendanga? Huko tu ndio utaendelea Hakuna kusamehe na kusamehe.
Mam, nisamehe tu kama mtoto wako. Nitachange. Mam, nimeamua kuchange.
Sikusamehe.
Mama, acha kuenda.
Mimi? Hapana.
Mam, sikiza mam.
Hapana.
Mam, nisamehe.
Nimekwambia niache.
Mam, mama ataenda kupigia magoti.
Hapana. Hata ukipiga, hata upige magoti sikusamehe.
Mam, nisamehe, mam. Mama, acha hizo, mam. Mam, nakuhitaji.
Nimesema hapana. Hapana.
Mam, nakuhitaji. Wacha kwenda, mam.
Hapana, niache. Ah, niachilie.
Mam, nisamehe tu mam.
Utakula kofi.
Ah, ah, mam, usinichape tena.
Utakula kofi.
Mam, umenichapa ya kutosha.
We, nisikuone kwangu. Enda.
Mam, kuja.
Mama, sasa umeenda?
Ah, mimi nimeenda.
Nikikuhitaji nitakupigia. Namba ni ile ile.
Eh, namba ni hiyo. Unanihitaji nini? Nimemalizana na yeye. Hapana. Nimemalizana na yeye. Nimemalizana na yeye.
But nitakupigia kama nitahitaji kuongea na wewe. Sawa?
Unaongelea nini ingine?
Mama, utaongea na mimi sio na yeye.
Eh, sawa.
Ni yeye tu mtaongea. Ni mimi tutaongea sio yeye, sawa?
Acha nipeleke mtoto hata hakuna kitu alikuwa amekula.
Asante, asante, asante.
Sawa sawa.
Yeah. Msichana, so umetupwa hapa. Mimi nitakusaidia aje?
Sasa mimi nimejaribu kumwomba msamaha, hataki kunisamea. Sasa nitafanya nini kitu?
Utaenda wapi? Utaenda wapi?
Mimi nitaenda tu kukaa kwa street juu sasa, ama tu niende kwake akinifukuza ni sawa.
Are you okay, msichana?
Lakini acha nikwambie kitu, mimi kitu inanifanya hata nitoke kwake, mamangu ni mwasi.
Mama
Yes, mnaona kama mi ndo mbaya, lakini I'm taking nini yake. Pia mimi kuna zile vitu napitia kwa hiyo nyumba.
Kwake.
But nikijaribu kuongea mnaona ni kama mimi namwekelea.
Mtu hajakukataza hatujaongea ama mtu hajasema aje. Kujaribu kuongea no problem. Umenisikiza? But mimi nakublame venye wewe ni mwangu. Na ukitaka mimi nikuongelesha vizuri, give me some time. I listen to you vizuri. Nikusikize tu, mimi tukae tu chini, pia mimi nikusikize, sawa? Na mimi usinidanganye. If you want me to help you, usinidanganye.
Sawa.
Utanidanganya?
Sitakudanganya.
Utaniambia ukweli?
Eh.
Kila kitu.
Eh.
Utanidanganya?
Sitakudanganya.
Sawa. My people, mimi nimesema thank you whichever time you've been watching at Kitu Smart KE TV. Sitaki kumpeleka mbio, sitaki kumpea pressure. Labda acha tukae tu chini mimi na yama tusimame tu mahali pazuri. Aweze tu kunielezea what happened before ifike hapa venye imefika hivi. Mimi sina lingine, nimesema thank you na tupatane next time. Bye bye.